Bado bwana, moto mwingi unaendelea kuwaka. Moto kabisa bado kabisa unaendelea kuwaka. Jeshi la moto.
Ni ghorofa ya kwanza ya juu tu imeshika moto.
Ya juu tu.
Na ghorofa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 5.
Kwa majina naitwa Naibu Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Goodluck Zelote. Ni mkuu wa kitengo cha operations za kuzima moto makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo mchana tumepokea taarifa ya wito wa moto katika hili jengo la TRA hapa Kipata, na kwa haraka tumechukua mitambo yetu mbalimbali ikiwemo maboza ya maji na magari ya kuzima moto, lakini pia na huu mtambo wetu mrefu wa kuweza kuzima mioto na kuokoa kwenye magorofa. Kwa mpaka sasa hivi operation inaendelea na taarifa kamili tutawapa baadaye, lakini mpaka sasa hivi tuambia tumesha udhibiti kwa 98%. Kwa hiyo tunamalizia kama 2%, then baada hapo tutawapa taarifa zaidi.
Kwanza tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 na ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani?
Kwanza rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi, na kulikuwa kuna conference room.
Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya tano, ulikuwa unakaa floor nyingine.
Kwa majina anaitwa Mr. Abel Mgonja. Majira ya saa 6 kamili kama sikosei, saa 6 kasoro au saa 6 kamili tulianza kuona moshi mzito kutoka katika floor ya juu ya jengo hili. Hili jengo lina floor 5, kwa maana ile floor ya 5 ya mwisho ndio tulianza kuona moshi mzito sana. Mimi niko jengo la tatu kama la 4 hivi kutoka mahali hapa. Tunashukuru Mungu kwamba tulifika mahali hapa, lakini tuliwakuta tayari askari wakiongozwa na Kamanda Ayubu ambao ni askari kata kutoka kituo cha Maturubai, walikuwa washafika na askari wengine wakaweza kufika. Lakini pia tunashukuru kwa sababu fire nao hawakuchukua muda mrefu, wakaweza kufika na kuweza kudhibiti moto kama hali ambavyo mnaiona. Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi labda taarifa za mamlaka zitoe, lakini mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote ya kibinadamu, ni mali na uharibifu wa mali ndio umeweza kufanyika katika hiyo floor moja tu. Tunashukuru Mungu kwamba kuna magari yalikuwepo hapa chini, tuliweza kuyasukuma yote yakatoka. Kuna lingine ambao BMW lilikuwepo hapa, tukaweza kuvunja kioo likatoka. Ni hayo tu mkuu.
Labda tuambie, wakati tukio linatokea, umesema kwamba wewe ulikuwa wa maeneo haya, hali ilikuwaje kwa watu ambao walikuwa ndani?
Kwa kweli taharuki kwenye mshike mshike kuna taharuki hata kama ulifundishwa jinsi ya kuzima moto, lakini taharuki ikitokea unasahau kila kitu na kujiokoa nafsi yako. Tunashukuru Mungu kwamba wote walikuwa sharp, na hasa kuna dada mmoja ambaye ndo ofisi ilianzia procurement office kule juu kabisa. Yeye ndo alifika kwa haraka, ni baadhi tu ya vitu vyake kama funguo ya gari, gari hii ambayo tunaiona hapa, funguo ya gari imeungua, lakini mwenyewe na pamoja na mkoba wake alianza kujiokoa. Kwa hiyo hakukuwa na taharuki kubwa kwa sababu ilikuwa ni jengo la juu. Moto ungeanzia chini, kwa kweli kungekuwa na taharuki jinsi ya kutoka.
Hao wa chini ilikuwaje wao kutoka na hao walikimbia
Wa chini baada walistuliwa na wale wa juu. Wale wa juu walipokuwa wanashuka ngazi, kwa kweli hawakutumia lift. Walipokuwa wanashuka ngazi ndio wakawa nini nini kutoka nje kuchungulia, ndio wakaanza kuona moto. Kwa kweli taharuki ilikuwa ndogo sana kwa sababu jengo hili ni watu wenye taaluma zao, na nilipata tetesi kwamba lina kama mwaka mmoja nyuma nalo liliungua. Kwa hiyo naamini walipewa tahadhari zote, walipewa jinsi, walifundishwa jinsi ya kuzima moto, jinsi ya kufanya nini. Kwa hiyo taharuki haikuwa kubwa kama vile ni kwa mara ya kwanza.